Kwenye deliverance mama aliona yote niliyokuwa napitia. Mama kanifungua, lakini namshukuru Mungu, nilikuwa nafungwa na shangazi yangu. Siku zile ilikuwa Jumanne, mama
Sema kwa nguvu, ulikuwa unafungwa na nani?
Na shangazi yangu. Nilikuwa nafungwa na shangazi yangu, ameharibu ndoa yangu, aliniletea ajali, ni vitu vingi tu, lakini siku mama alinifanyia deliverance pale, narudi nyumbani napigiwa simu, shangazi ameparalyze.
Umepigiwa simu shangazi yako ameparalyze baada ya maombi.
Eh. So namshukuru Mungu sana, lakini bado wananitafuta, nasema njoo tutengeneze. Nikamwambia mama, mimi siwezi kuja. Kwanza kama nataka mimi nitengeneze naye, kwanza atubu yote kwa Mungu na akili Mungu ni mwokovu wake.
Simama kwa miguu yako, sema kwa jina la Yesu, Uchawi wowote uliofanywa kwa siri kwenye ukoo wangu, awe mjomba, awe shangazi, mchana wa leo kufa kwa jina la Yesu, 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 kufa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Uchawi wowote uliofanywa kwa siri kwenye ukoo wangu, awe mjomba, awe shangazi, mchana wa leo, Kufa kwa Kufa kwa jina Kufa kwa jina la Kufa kwa jina la Kufa kwa jina la Mimi nitaishi.
Mimi nitaishi, Mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Haleluya,
Amen.
Amen. Kwa hiyo wewe aliyekuwa anakutesa ni shangazi yako.
Shangazi yangu
Sasa baada ya maombi ameparalyze, Na baada ya maombi ya leo utasikia msiba wake.
ameparalyze. Amina.
God
Mchungaji Pima anasema nabii aokoke, inategemea. Wachawi wengine lazima wawai watupishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema na ushindi.
Napokea kwa jina la Yesu.
Wachungaji hawaui watu, wanataka tu kubembeleza bembeleza. Sisi tumeua kwa sababu tumetabiri, tumemuona. Ukimuona ukimkamata, mnawekana sawa. Toka we pepo, toka kwa huyu mwanaume, toka, ataoa, toka kwa jina la Yesu, ondoka, ataoa. Dada uliyejifunga kitambaa cheupe njoo, na huyo uliyekuwa naye. Dada uliyejifunga kitambaa cheupe.
Godipa, godipa, godipa.
Kwa hiyo shangazi yako ameparalyze, eh?
Ona, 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 ona.
Ameparalyze. Utapata kazi, Bwana atakutumia. Unapoenda kwenye mapatano utahubiri Injili, upako wa uponyaji utatembea, watakushangaa.
Godipa. Prophesy. Zoom, zoom.
Sema asante Yesu, nakushukuru Bwana kwa kuniweka huru, kwa kurejesha ndoa yangu.
Asante Yesu. Nakushukuru Bwana kwa kuniweka huru, kwa kurejesha ndoa yangu.
Nisaidie Bwana, nadhiri zote nilizoahidi kuanzia leo nitatekeleza kwa jina la Yesu.
Nisaidie Bwana. Nadhiri zote nilizoahidi kuanzia leo nitatekeleza Kwa jina la Yesu.
Asante kwa kunikumbuka katika jina la Yesu.
Asante kwa kunikumbuka Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Debora Makupesile. Mimi
Huyu mbona amekuja? Baba, nakemea malaria katika jina la Yesu. Pokea amani. Wewe unaitwa nani? Rachel. Una watoto? Ulipoumwa uchungu nini kilitokea? Ulipelekwa hospitali moja kwa moja au ulipewa kitu ukanywa? Alipokuwa anaumwa wakampa kitu akanywa, alafu akaenda kwa nesi. Kile kitu ulichokunywa kilileta uharibifu mkubwa kwenye maisha yako. Mtoto unaye? Ulimzaa salama? Yuko salama? Yule mume unaye? Alikata kona, lakini mtoto unaye. Sasa mimi nataka niharibu ule uchawi uliokunywa, ndio maana hauko sawa, kila kitu chako hakikai sawa, kwa sababu walikukabidhi kwenye madhabahu ya adui, madhabahu ya kishetani.
God
Wewe hauna tatizo lolote, una nguvu za giza, na kwa kupigwa kwa Yesu, hey!
Godipa. Prophesy.
Anasema tulimshinda shetani. Huyo wanaume, sogea pale.
Prophesy.
Haleluya, namwambia Bwana asante. Haleluya, namwambia Bwana asante. Aliyenifungua namwambia Bwana asante. Haleluya, namwambia Bwana asante. Haleluya, namwambia Bwana Makofi.
Prophesy.
Pepo. Wewe mama, ukiumwa uchungu, acha kunywa kunywa vitu, kimbia kwa madaktari. Ama kutana na daktari wa kiroho anaitwa Nabii Olivia, nitakuwekea mkono alafu mtoto atatoka. Kwa jina la nani?
La Yesu.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Ni mwaminifu.
Amen.
Simama dada, huyo pembeni yako.
Go deeper.
Simama. Shika kichwa chako. Ah, hapana, sio huyo. Yule pale. Toka. Rudi kwa mganga basi. Narudi kwa mganga eh? Narudi kwa yule mganga eh? Amekubali, mpigie Yesu makofi. Narudi kwa yule mganga eh? Achia maisha ya yule dada sasa. Toka wewe jini kwenye tumbo kwa jina la Yesu. Ondoka na usirudi tena.
Tena.
Huyo. Asha, zinakaa vizuri. Unajua bastola inapolenga haiangalii nini kiko mbele. Mpe Yesu utukufu, pokea neema na wewe.
Amen. I receive.
Amen.
Deeper.
Amen.
Amen.
Yesu anaweza yote.
Amen.
Ni mwaminifu. Atafanya njia kwako. Mwezi wa sita.
Go deeper.
Usikate tamaa.
Zuzu.
Usikate tamaa.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Mwache aende, usikate tamaa. Yule aliye pembeni yake, huyo mtoto wa kiume, yule wa mwisho, huyo.
Amen.
Bwana amekutendea nini? Ni wakati wa ushuhuda, ni wakati wa unabii, ni wakati wa kufunguliwa. Omba, mwambie Bwana asante. Toka, usirudi tena tena, kwa jina la Yesu. Hatarudi. Bwana Yesu amekutendea nini?
Bwana Yesu amenisaidia baada ya maombi, nimelipa deni ambalo lilikuwa linanisumbua sana, lilikuwa linanipa stress. Mungu amenisaidia.
Ulikuwa unadaiwa shilingi ngapi?
Ndiyo, nilikuwa nadaiwa 1,500,000.
Simama wewe mtu uliyekuja kwa imani, simama kwa miguu yako. Nakwambia Bwana akupe 1,500,000 hata kama huna deni.
Amen. Amen.
Nasema imani ile ile inayotembea na madhabahu hii. Sema kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Wewe Mungu, moto ulao ni mwaka wa mavuno, mwezi huu wa sita, fedha 1,500,000
Wewe Mungu, moto ulao. Ni mwaka wa mavuno. Mwezi wa sita. Fedha 1,500,000.
unifuate, unifuate, unifuate kwa jina la Yesu, unifuate, unifuate 1,500,000 kwa jina la Yesu.
Unifuate. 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 Kwa jina la Yesu. Unifuate. Unifuate. Kwa jina la Yesu.
Imekuwa, mshangilie Bwana.
Oh yes. Napokea.
Kae keti. Wengine wewe uliyesema kwa imani utasimama hapa kushuhudia 1,500,000. Ah, wameshangilia, mpigie Yesu makofi. Bwana akakulipia deni lililokuwa linakuumiza kichwa.
Ndiyo, ndiyo.
Mwenye nyumba alikuwa akashasemaje? Polisi.
Huyo aliyekuwa ananidai alikuwa ananiambia nakupeleka polisi. Kwa hiyo nikapata hela kabla hajanipeleka.
Mpigie makofi Bwana Yesu. Sema kwa jina la Yesu, baraka yangu inifuate kabla sijaenda kuomba kazi, kuomba mtaji, muujiza nifuate, nifuate, nifuate.
Baraka yangu inifuate kabla sijaenda kuomba kazi, kuomba mtaji, muujiza nifuate, nifuate, nifuate.
Imekuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo unamshukuru Bwana Yesu.
Namshukuru Bwana Yesu. Pia nawaambia tu watu kwamba unapokuja kwa nabii akikwambia labda umekuja ile Jumanne, akwambia njoo Alhamisi, njoo Ijumaa, wewe njoo, kwa sababu uko katika kliniki, kuna vitu ambavyo Mungu anaongea na anatengeneza.
Mwambie jirani, ukienda kwa nesi kubali kliniki, hudhuria kliniki wewe.
Go deeper. Jirani. Ukienda kwa nesi, kubali kliniki, hudhuria kliniki wewe.
Mwambie hudhuria kliniki ya kiroho.
Hudhuria kliniki ya kiroho.
Haleluya!
Amen. Go deeper.
Kuna watu aposta anaweza akamwambia nataka nikuone, anamkimbia. Na leo hivi amesema yeye anapenda pesa, basi nitamkimbia. Anataka akubariki na Njoo kwa jina la Yesu.
Amen.
Na hata wewe ambaye ni mshirika hapa unasema mimi sina matatizo, nitaendaje kwa nabii? Njoo, viko vitu vingine sisi wazazi wako wa kiroho tunashangaa vitokei kwa sababu wewe hauji kliniki. Pokea hiyo neema.
Napokea kwa jina la Yesu.
Umemaliza? Ina mikono yako. Ina mikono yako juu. Nasema 1,500,000 ya muujiza itakuja kwako, si kwa sababu unataka, kwa sababu mbingu imeamua kuiachilia.
Oh yes. Napokea kwa jina la Yesu. Yes. Napokea. Oh yes.
Baba, asante kwa muujiza, tenda tena katika jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi. Sogea hapa dada, nenda na amani, uje kliniki. Mpigieni makofi, mpe mkono. Asha, zimuelekeze siku za kliniki. Inua mikono yako juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya huyu kijana, mwanamke wa kipepo uliye kwenye maisha yake, unayesema mimi siwezi kumwachia, ninakuamuru ondoka kabisa. Kila mlango na kila njia ambayo unaijia, toka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nimefunga huo mlango, namrudisha kwenye shule, atafanikiwa kimaisha katika jina la Yesu, hatokataliwa tena kwa jina la Yesu.
Tena.
Ni mzima huyo, ni mzima, ni mzima.
Godipa.
Kila joka uliyekuwa ndani kweli, mpigie Yesu makofi.
Amen.
Simama kwa miguu yako, inua sadaka yako. Dada, njoo, inua sadaka yako.
Nzuri, nzuri.
Mungu anakuwazia mema. Karibu katika ibada siku ya Jumatano. Karibu katika ibada siku ya Ijumaa jioni. Jumanne na Alhamisi Nabii Olivia atakuwa mahali hapa. Jumapili ijayo tutakuwa na ibada maalum. Unganisha na sadaka yako. Kanisa hili litatimiza miaka 4. Tulipotimiza mwaka mmoja tulifanya sherehe kubwa sana ya kumshukuru Mungu. Mwaka huu kwa sababu ya changamoto za corona na restriction nyingi za serikali hatutafanya kitu kikubwa. Tutaandaa sherehe kubwa kwa mwakani kwa neema ya Mungu.
Amen.
Lakini siku ya Jumapili tutakuwa na maombi maalum na tutagusa kila mtu. Lete watu wa familia yako. Ile neema ambayo tumeiona ndani ya miaka 4, huduma hii iliyoanzishwa na Roho Mtakatifu chini ya mpakwa mafuta Apostle Elisha na Nabii Olivia, tumemwona Mungu kwa mambo mengi.
Amen.
Jumapili hiyo nitatamka baraka maalum kwako.
Amen.
Huduma itakuwa inatimiza miaka 4, itakuwa tarehe 20 ya mwezi wa 6.
Amen.
Wahi kabisa ibadani na Mungu wa mbinguni atakubariki.
Amen.
Wamama mtaniona baada ya ibada. Hiyo siku kaa katika maombi, ikiwezekana ya kufunga, kwa sababu Bwana anakuja kuachilia mafuta mapya na ni mwaka wa mavuno. Miezi 6 iliyobaki lazima Mungu afanye kitu kwako. Inua mikono yako juu wakati nenda kutamka baraka, na baada ya hapo Mungu akubariki, unaweza kwenda nyumbani.
Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna aliyepanda kwako na akashindwa kuvuna, kama iliyotokea kwa yule mwanamke mjane ambaye Eliya alikula kwake na ule mganda haukukoma. Kwa jina la Yesu, kila anayenyoosha mkono siku ya leo asipungukiwe. Kwa jina la Yesu, naombea vyanzo vya mapato yake, maongezeko yakatokee, baraka na mafanikio ikaziriki kwao. Kemea laye, kemea leo kufilisika kwao kwa jina la Yesu. Naombea mashamba, naombea mifugo, naombea biashara zao ikafanyikiwe na ikabarikiwe, hata kazi za mikono na ofisi zao zikabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, amen. Karibu, karibu, karibu kutoa kile ambacho Mungu alikupa. Upande ule sadaka ya kinabii, upande huu ni fungu la kumi au zaka. Karibuni.